Kwa sababu Isaya amemaliza maneno, amesema hapana amani kwa waovu, asema Bwana Mungu wangu. Hapana amani kwa waovu, hao wanawadanganya. Lihuni wewe, malaya wewe, lifisadi wewe, libinafsi wewe, lichawi wewe, liongo wewe, malaya wewe, mwizi wewe, nakwambia huna amani, huna mafanikio mbele yako. Mbele yako kuna uchungu, kuna huzuni, kuna kilio. Moyo wako utasagika au pamoja na sura yako. Ni kweli kuna moyo, kuna mali, utaonekana sura imechangamka, lakini nakuhakikishia hapana amani kwa waovu, asema Bwana Mungu wangu. Hutoboi, hautakuwa salama. Pakwa mafuta, nunua maji, uwe na kitambaa, kula keki, shangilia maneno ya mihuni hii. Hapana amani kwa waovu, asema Bwana wangu.
Nasema mwakani lazima kila mtu ashike pesa ya kueleweka.
Ukiona kila ambacho kwa mujibu wa Biblia hii unaweza ukakiita kuwa maruerue ya dini za Kiafrika, ambayo nitakuwekea, utasikiliza hapa kidogo mbele kidogo hapa, yanayofanywa na wahubiri aina hii nitakayokuwekea, ambao kimsingi ni mfano wa aina karibia zote za kuhubiri. Utagundua kwamba kila ambacho husemwa na baadhi ya watu kwamba dini za Kiafrika ni mpango wa wazungu kuwafanya watu kuwa mandondocha, kuwa matahira. Basi hiki ambacho naenda kukuwekea hapa na nitakavyokuchambulia kwa mujibu wa Biblia hii, utajua hiki kinachofanyika hapa ni undondocha, ni kuwafanya watu kuwa matahira. Sasa kabla ya hapo, kabla sijakuwekea hiki, niweke vizuri kwanza hii kauli ya baadhi, yani ya dunia ilikofika sasa hivi. Ukweli hata mimi nafahamu, mimi ndo maana hapa naandika dunia simama nishuke tu. Yani nafahamu katika haya ninayofanya inawezekana sitabadilisha kitu. Sasa kuna vyumba ambao yani ni kulopoka lolote, ni kutapika lolote. We ni nani unachambua imani za wengine? We ni nani unachambua watu wengine? Unafuatilia maisha ya watu. Kwanza wewe tu kuandika kicomment hicho ni unafuatilia maisha ya huyo mbarikiwa. Lakini sasa tuanze na Biblia, tuache watu wengine huko barabarani. Kuhubiri ni kufuatilia maisha ya watu kwa mujibu wa Biblia. Kufuatilia mtu anafanya nini, kina usahihi kiasi gani, kina madhara kiasi gani. Kuhubiri ni kufuatilia dini za watu, katiba za watu, vikundi vya watu, mipango ya watu, maisha ya watu, na kuona katika katiba zao, sheria zao, mipango yao, vikundi vyao, nani anayeumia pale. Kama wanaenda kwa namna ambayo karibu kila mtu anafaidika, ananufaika, bado utawafuatilia ili kuwasifu, kuwapongeza, ili na wengine wajifunze. Soma Biblia yote popote utakaposoma. Mhubiri yoyote alifuatilia ni maisha ya watu. Ni aliona sheria za watu, aliona desturi za watu, aliona dini za watu, aliona ni uhubiri wa wahubiri, akakemea. Tuanze na Yesu. Yesu amezungumzia dini za Mafarisayo. Yesu amezungumzia watoza ushuru. Yesu amezungumzia waandishi. Alikuwa akiwaonya na kuwakemea waandishi na Mafarisayo, akiwa anawaona, akiwa ameletewa taarifa za utendaji wao, maisha yao. Akina Yohana wameenda kumwambia Herode, si vema kuchukua mke wa mdogo wako Filipo. Ni kufuatilia maisha ya watu. Akina Paulo wanakwenda kumwambia, wanasema tumeona katika kutembea huku, tumeona mnaandika kwa Mungu asiyejulikana. Sisi tunawaletea Mungu anayejulikana. Kama hiyo haitoshi, katika Matendo 16 pale anasema tunaona watu hawa, wale watu wameburuta kina Paulo, wamevua nguo zao. Tumeona watu hao wanatangaza habari za desturi na sheria ambazo si utaratibu wetu. Ukimaanisha kwamba kuhubiri ni kutangaza desturi Na utaratibu ambao si utaratibu wa watu. Ukiwa unauona utaratibu wao ulivyo na madhara. Kwa mfano, kuna mtu anawapatia faida nyingi, lakini hawaambii madhara ya kuwaonea, kuwaumiza watu wengine. Akina Paulo wanakuja wanahubiri, yule mtu anasema hicho wanachofanya akina Paulo ndio tunachofanya hata sisi. Paulo anasimama baada ya kumsikia siku nyingi, anasema pepo mtoke huyo mtu. Sisi hatuhubiri kitu cha kuponya watu bila kuwaonya maovu yao, kuwapatia faida watu bila kuwaonya ubaya wanaowafanyia watu wengine. Akamkemea yule pepo. Na kama ilivyo mpaka dakika hii, mtu yoyote atakayekemea mtu anayeleta madhara kwenye jamii, mtu anayeua watu, mtu anayeteka watu, mtu anayeibia watu, mtu anayefisadi vitu vya nchi yake, malaya, acha kufuatia maisha ya watu, usifuatie maisha ya watu. Nani aliyekuweka kuwa mchambuzi wewe? Nani aliyekuweka kuwa wewe? Kwa hakuna kuhubiri kwa nia ya kweli. Hata wahuni wahuni hawa bado nao wanafuatia ni maisha ya watu. Yeremia, katika Yeremia sura ya 5 mstari wa ngapi? Wa 30, nitakusomea na Yeremia 6, alafu nikuwekee vipande vya maruerue kwa mujibu wa Biblia, maruerue, kwa sababu naenda kukuchambulia mchambuzi wa watu, wa maisha ya watu, mchambuzi wa Biblia. Hakuna mhubiri ambaye alikuwa anaishi bila kuchambua kinachoendelea, kitakavyoleta madhara ama kitakavyoleta faida. Acha nikusomee hiki ambacho akina Yeremia waliona, wetukana unavyotukana, wataendelea na mfano wa hiki ambacho ninakifanya. Yeremia 5 mstari wa 30. Jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Manabii wanatabiri uongo na makuhani, wakati huo makuhani ndio waliokuwa wakiwa watawala, lakini sasa hivi manabii wapo wanatabiri uongo, watawala wanaoitwa wanasiasa wanaongoza kwa mfano, kwa mwongozo, kwa maneno ya hao. Na mtu yoyote utakayekemea uongo upotoshaji wa viumbe hawa, wafanya maruerue hawa, kimsingi cha moto utakiona, utachezea uchungu wa kila aina kwenye hii dunia. Sasa Yeremia 6 mstari wa ngapi? Yeremia 6 mstari wa 13 anasema, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Ikumbuke Yeremia hapa anachambua maisha na mambo wanayofanya watu wa wakati wake. Kwa wewe mwehu, taira, ndondocha, ambaye unajua kuhubiri, kuhubiri ni kutabiri, ni kutamkia watu ushindi, baraka, mafanikio, sijui ndio mnasema kutaja Yesu, kwa sababu popote atakaposoma kwenye Biblia atataja jina la mtu, atafuatilia ni maisha ya mtu. Lakini sasa kuhubiri sasa hivi si mliambiwa, lakini mimi nataka nikujulishe, kuhubiri ni kufuatilia mambo ambayo kikundi kinafanya yana faida kiasi gani au yana hasara kiasi gani. Mhubiri anatakiwa unanyosha hapo kwamba hilo mnalofanya kikundi fulani, chama fulani cha siasa, serikali fulani, bunge fulani, dini fulani, mtu fulani, hilo unalofanya lina madhara 1 2 3 kwa watu wengine, ama lina faida 1 2 3 kwa watu wengine. Najua sio jambo rahisi, nafahamu inawezekana halitazalisha chochote, lakini mimi nimesema nitatimiza wajibu wa mhubiri katika dunia isiyoamini. Uhubiri ni huo. Nitakapoishia ndo hapo hapo. Najua nawakera sana wanadamu wa imani zote, Wa vyama vingi, yani nawakera sana, lakini lolote mtakaonifanya is okay. Mimi ninachosema tu, na mimi nasema dunia kwa kweli, simama nishuke, kwa sababu kwa akili tu za kawaida hizi, kwa mimi peke yangu najua sitazalisha kitu. Nimeshazalisha mabaya mengi kwenye maisha yangu, nimepigizwa vya kutosha, na inawezekana katika kila nitakachoendelea kufanya nitaendelea kuzalisha tu mabaya ya kila aina popote nitakapoishia. Dunia isiposimama, nisiposhuka, nitaendelea kupiga kelele kwamba dunia unaenda kuanguka, pamoja na mbwembwe, pamoja na maneno mazuri ya wahubiri. Dunia udhanipo kuna amani, uharibifu unakujia. Dunia ujaposherehekea maneno mazuri ya wahuni waitwao manabii na wahubiri, dunia na wanadamu, kilicho mbele yenu ni maumivu, ni vilio, ni uchungu. Na kwa mikelele yote mfanyayo, hakuna mahali mna furaha, hakuna mahali mna furaha. Ni mikelele ya mdomoni, lakini ndani ya mioyo mnasagika, kwa sababu Isaya amemaliza maneno, amesema hapana amani kwa waovu, asema Bwana Mungu wangu. Hapana amani kwa waovu, hao wanawadanganya. Lihuni wewe, malaya wewe, lifisadi wewe, libinafsi wewe, lichawi wewe, liongo wewe, malaya wewe, mwizi wewe, nakwambia huna amani, huna mafanikio mbele yako. Mbele yako kuna uchungu, kuna huzuni, kuna kilio. Moyo wako utasagika au pamoja na sura yako. Ni kweli kuna moyo, kuna mali, utaonekana sura imechangamka, lakini nakuhakikishia hapana amani kwa waovu, asema Bwana Mungu wangu. Hutoboi, hautakuwa salama. Pakwa mafuta, nunua maji, uwe na kitambaa, kula keki, shangilia maneno ya mihuni hii. Hapana amani kwa waovu, asema Bwana wangu. Sasa nakuwekea maruerue haya, nakuwekea maruerue haya. Baada ya hapo nitakuja kusummarize kidogo kwamba ni kauli mbiu gani ambayo wanadamu walitakiwa wapeane, waambiane kwa dunia ilipofika, kwa dunia ilipo. Vumilia, yanakera kwa mtu mwenye roho kama ya mimi, vinakera. Unataka vitu visiendelee muda mrefu, ni kama unavipromote. No, kuhubiri ni kupitia vitu kama hivyo, unakuwa na moyo mgumu, unavipitia, unavisikiliza, alafu unavikabili, unanyoosha, unanyoosha mapito ya Bwana, unatengeneza kwamba wanadamu haya si sawa, usawa wenyewe ni huu. Uliyenitukana sawa, lakini tusikilize maruerue haya.
Wewe. Wewe, piga kelele yako wewe. Haleluya, haleluya. Lazima, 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 lazima kabisa, lazima tena itakuwa hivyo. Yes. Sema yes. Woo! Yeah, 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 yeah. Hallelujah, yeah.
Yes. Hallelujah. Asante Yesu.
Unajua mimi Bwana nataka nikwambie, mimi ndo nabii mkuu. Nikishasema jambo jema kwa ajili yako lazima likufuate. Achana na watu wanakaa kwenye vikanisa vyao wanatabiri mwakani kutakuwa na njaa. Hizo njaa ni za kwao. Wanatabiri njaa zao, wanatabiri mateso yao, wanatabiri majanga yao yatakayowakuta na watu wao. Lakini mimi na watu wangu tuko huru. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kutangazia ya kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa jubilee. Mwaka wa jubilee ya kuachwa mahuru.
Lemanto Radidia Ricardo Radorosa. Ye. Mwaka wa 2025 ni mwaka wa jubilei ya kuachwa mahuru. Oh, ye. Haleluya, haleluya, haleluya. Endelea kumshukuru Mungu wakati hiyo tarumbeta iendelee kulia.
Uaminifu wa Mungu kulithibitisha neno la mwaka 2024 la kuteka nyara kutoka Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Shuhuda za kutosha, muda hakutosha kwa habari za kuteka nyara, kama mama Langula alivyosema, alipoliona gari Nissan nzuri kabisa, alisema mwaka wa kuteka nyara siliachili hili gari niachukua na iteka nyara, hayatoa hata senti 5, wameshalipata, wameteka nyara. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo mwaka 2025, mwaka 2025, kwa mujibu wa namba 25 inayobeba neema juu ya neema, maana mwaka 2025 mwaka wa kupokea mambo makubwa kuliko mambo makubwa kuliko mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa. Bwana Rais amesema hayo, amethibitisha. Nina shuhuda za kutosha, imethibitishwa, imethibitishwa. Ni mwaka wa kupokea kutoka kwa Bwana mambo makubwa kuliko ya mwaka 2025, mambo makubwa kuliko ya kuteka nyara, mambo makubwa makubwa. Mungu aseme uongo, amelithibitisha neno hili kwa namna mbalimbali. Nililomwomba Mungu alithibitishie, limethibitishwa. Kama rais wetu wa Zanzibar amesema hivyo, mwaka kesho, mwaka wa kuona mambo makubwa.
Wanadamu, niwaambie ya kwamba kauli mbiu ya miaka mfano wa hivi hapa tulipo, hapa dunia ilivyo, kwa aina ya wanadamu waliopo sasa, kuambia haya ni kuwalisha upepo. Nitakwambia mimi pia nimetoa, huwa natoaga kauli mbiu za mwaka husika. Mimi nimetoa ni mwaka wa kwenda kwa utakatifu, Isaya 35 mstari wa 8. Na hapo patakuwa na njia kuu, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio haki hawataonekana katika njia hiyo, bali itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio. Wajapokuwa ni wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Mimi nimewaambia waumini wangu, tembeeni muonekane kwa moyo mkuu, wawakili, na ikiwezekana waandike kwenye nguo zao popote wanapokuwepo. Wawe na Biblia muda mwingi, waseme tunataka kufanana na Biblia hii. Waseme kwa moyo mkuu nitaonekana katika njia ya utakatifu. Maanake haitakuwa rahisi. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni kufanya ulivyopaswa kufanya. Pa kulima ulime, pa kufuga ufuge, pa kufanya biashara ufanye biashara, pa kufanya kazi ufanye kazi. Usiharibu cha mtu, usiibe cha mtu, ufanye bidii katika kila jema. Pinga udhalimu, pinga ubaya, wachochee watu kutenda mema. Huo ndio namna inayounda utakatifu. Sasa nikusomee baadhi ya maandiko. Kusomee baadhi ya maandiko uone unabii wa wakati wote, na ambao kwa kadri ya siku tulivyo leo ulitakuwa unabii huu unahubiriwa kwa nguvu nyingi kuliko maruerue haya. Na nataka nikujulishe tu, nikuaminishe, upate usipate, hautapata furaha. Upate usipate, maokoto, fedha, uteke nyara, uwe ufanye, upate mambo makubwa, ung'ae, sijui ufanyeje. We jambo, jua tu jambo moja kwenye dunia hili, Utakachoshuhudia kwenye moyo wako ama hata kwenye mboni za macho yako ni huzuni, ni uchungu na kilio. Najua kwa mfano hapa Jodevi kasema kwamba ukiwaambia watu mambo ya mateso, mambo ya uchungu, utapitia wewe na watu wako. Haina shida. Hata Elia wakati wake na wahubiri wengine wote wakati wao walisema na ajulikane Mungu yupi ndiye Mungu wa kweli. Daudi anasema hao wanataja magari, wale wanataja farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana. Na jina la Bwana ni matendo ya Yesu, sio jina kama lile Yesu, Jesus. Yesu ni mfumo, ni aina ya maisha, matendo mema. Alimpendeza Mungu na wanadamu. Tunataja jina la Bwana, tunataja matendo ya Bwana. Kwa hiyo tajeni magari, tajeni farasi, tutawasikia. Mtajeni bahari, tutawasikia. Na sisi tutalitaja jina la Bwana, tutataja matendo ya Mungu kwamba watu jitakaseni, watu tendeni mema, watu geukeni, acheni ubaya mnaoufanya. Sasa mfano Joe Devi hapa amezungumza habari za mwaka ujao ni mwaka wa maokoto, mwaka wa kupata nyingi, ila yeye anaziokota pale pale. Kwa mazingira kama hayo, wewe unafikiri jamaa asipige mpunga wa kutosha hapa, jamaa asijenge magorofa hayo anayojenga, sio na lenji hizo hizo nazo. Anasema anapata kutoka kwa watu wa nje. We, mzigo unadondoshwa, mzigo unadondoshwa tena unawekwa peupe. Unajua kwa nini unawekwa peupe? Ile inahesabiwa. Mwizi huwa hapendi kuibiwa kikawaida. Kibiblia huo ni wizi. Biblia inataka sadaka uitoe kwa siri, sio uwanjani hivyo. Kwa nini inatolewa pale peupe? Moja, ili watu waone aibu ya kutoa ndogo. Mbili, ngoma hiyo inahesabiwa, inaporushwa tu inakadiriwa hapo nyekundu nyekundu zilikuwa ngapi. Lakini kwa mujibu wa Biblia huo ni utapeli na wizi. Yeye anawaambia watapata mwakani, mwaka 2025 watapata nyingi, lakini yeye anavuka na chake kama cha kwa Mwamposa. Unavuka na chako, wewe unazikusanya mapema mapema, mwezi wa kwanza mzigo ushakusanywa, wao wakafie mbele. Ndio hicho ambacho unakiona kwa Joe Devi hapo, unakiona kwa Joe Devi hapo. Yeye anaongea, zinatiririka, zinajaa pale. Ukipiga hesabu za haraka haraka, kundi lote hilo linaenda pale mbele, mzigo ni kiasi gani? Na kwa kutoa vile peupe, hawatoi ndogo ndogo kirahisi, kwa sababu kila mtu atamuona amerusha shilingi ngapi, na Biblia inataka utoe kwa siri. Taka tutoe kwa siri. Jambo lingine kubwa hapo, nimeona kijana anaitwa Isaya Benson Mwakilembe ndo anapiga vyombo hapo. Anapiga vyombo hapo. Nasema wewe kijana, kujaribu kuongea ongea mambo ya kufuata kanuni, najua ni kipandikizi tu. Huwezi ukawa unajaribu mambo ya kufuata kanuni Uafrika, lakini unaona uko mbele ya mtu anaharibu kabisa kanuni ya kibinadamu, wewe ndio unamsupport, wewe ndio uko pamoja naye. Ndio maana nasemaga vijana tu ni geresha tu, danganya toto tu, danganya toto tu. Inaonekana kama kuna uzalendo, kuna Uafrika, kuna watu kufuata kanuni, kufuata sheria. Wewe uko mbele ya mtu ambaye ana tafsiri potofu sana dhidi ya ubinadamu wa binadamu, lakini unatoka huko na wewe una kichaneli chako na nini. Ndio maana wakati mwingine hata muongee mambo fulani magumu hampate madhara yoyote, kwa sababu kwa vyote vile kuna vikao fulani mnakaa na watu fulani kwamba sasa na sisi kwenye kundi letu wawepo wa kuonekana ni kama wanapush hivi vitu, wanapush hivi vitu na wenyewe ni kama watu wa haki, watu wa kweli, wanaopinga maruerue, wanaopinga upigaji. Haya bwana. Sasa ngoja nisome maandiko haya niweze kusummarize na kumaliza haya ka topic. Unabii wa siku zote ambao wanadamu itakiwa kusomewa. Na mimi nakusomea. Nakusomea. Alafu simamisha pamoja na nabii karibia zote za wahubiri ambazo umeziona. Umeziona wote hivi nilivyoweka vipande vidogo karibia ni mfano wa wahubiri Karibia wote kauli mbiu zao ni za aina hiyo wa sasa hivi. Na kuishi hiki kingine ambacho mimi naweza kusema cha utakatifu inaonekana ni ushamba, ni kuwa outdated, yani kuwa nyuma ya wakati. Anyway, Isaya 24 mstari wa ngapi? Nianzie mstari wa ngapi? Mstari wa 19 tu na 20. Sema dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Baada ya hilo na kwenda sasa nasoma katika Luka mtakatifu mstari wa ngapi? Mstari wa 25, nianzie tu 26 mpaka 29. Nasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwana wa Adamu. Walikuwa kila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa. Hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Na mwisho namalizia Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wangapi? Mstari wa 3. Anasema, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Wadhanipo kuna amani na salama. Nadhani nabii zote kwa sasa, yani kwanza kuhubiri sasa hivi ni kitu chepesi sana. Ni kitu kwa sababu akifuati kanuni ya ubinadamu na maisha. Kuhubiri sasa hivi ni kutafuta tu mineno ya kuchekesha chekesha watu. Wanafanya kazi, wana matumizi mazuri ya wanachokipata, ni malaya, ni wadangaji, ni watekaji, ni wauaji. Watangazie mafanikio, watangazie mema, watangazie ushindi, watangazie kuweza kupanda cheo. Kuhubiri ni kitu chepeshi kwa sasa, na anayeweza kuhubiri hivyo wala hakuhitaji kuchanga karata kwa namna kubwa. Ni utakubalika, ni utapokelewa, ni utashangiliwa, ni utapendwa, ni utakuwa na kundi kubwa la watu, ni utakuwa na mishuhuda mingi itakayokuwa ikibaka maruerue hayo. Lakini niseme, dunia shuka, simama mimi nishuke. Wanadamu, nitakapokuwa na shuka, kelele nilizopiga, kelele ninazopiga ziwape taarifa hii ya kwamba kilicho mbele yenu ni uchungu, kilicho mbele yenu ni maumivu, kilicho mbele yenu ni huzuni. Hata huyo nabii hata akusanya hayo maokoto. Yesu anasema ya kwamba uzima wenu, amani yenu haiko katika wingi wa mali mtakazokuwa nazo. Hata yeye hana amani, hata yeye hana hiyo furaha. Kwanza amani huwezi ukawa nayo wakati kuna mtu analia, hata kama sio wa dini yako. Ubinadamu wetu uko zaidi ya dini zetu. Amani ndio kitu ambacho kinategemea wewe kuwa salama na mtu mwingine unayemwona pembeni awe salama, ndo amani. Huwezi ukawa na amani wakati kuna mtu amegongwa na gari hapa, amevunjika vunjika. Huwezi ukawa na amani wakati kuna mtu anajiharishia hapa, amekonda, anaumwa ama amefariki kwa namna yoyote. Amani ni kitu kinategemea watu wengine wana hali gani. Huwezi ukawa na amani ya peke yako.
Wadhanipo kuna amani, ndipo uharibifu utakapowajia ghafla. Hiyo ni amani ya kudhaniwa tu. Iwe huyu aliyekusanya maokoto ya mapema hana amani. Iwe wewe kadange, kaibe, kaue, kafisadi, kashiriki rushwa, katoe rushwa, kapokee rushwa, kapita kokote, pata chochote, huna amani. Wanadamu, simameni mkaangalie i wapi njia iliyo njema, mukaifuate njia hiyo. Kayaangalieni mapito ya baba zetu ambao walionyana, walikemeana kwa mabaya, na njia ya kuepuka mabaya haikuwa kutamka mema tu, ilikuwa ni kuzingatia leo usifanye mabaya. Mwisho wa ubaya ni aibu, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara na marupurupu ya mabaya ni mabaya. Niseme nini? Yeyote uliye na moyo wangu ama kunifuata, mimi nasema wakati dunia inaendelea mbele, wanapeana kauli mbiu za hapa na pale, wewe simama, yaangalie mapito ya zamani, jitakase, usitende dhambi, uwe mwaminifu hata kufa. Popote kwenye hali yoyote utakayokuwa nayo, kwenye mateso yoyote, popote utakapowekwa, hakikisha unatenda sawasawa. Mafanikio yote utakayokuwa nayo, hasara yote utakayoipata, tenda sawasawa, jibu sawasawa. Usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usiseme uongo, usitoe rushwa, usipokee rushwa, usiue, usiteke, usishiriki unafiki, usiwe na urafiki na watu wabaya. Wakemee, wapinge, wakatae, jiuzuru, kataa mabaya, pinga mabaya, uwe kinyume cha ubaya, tenda mema kwa vingi au kwa vichache. Huu ni ushindi, hayo ni mafanikio. Heri ya mwaka mpya, baraka ya Mungu ikawe juu yako yeyote, baraka ya kweli inayopita magari, inayopita nyumba, inayopita farasi, ambayo unaweza usipate hata magari hayo, usipate wachumba hao, usipate fedha hizo, lakini ukapata heshima na utukufu wa kweli na thamani ya kweli apaswayo kuwa nayo mwanadamu. Kusudi la milele la Mungu liwe pamoja na yeyote uliyepata neema kusikia haya kwa kuvutwa na Mungu mwenyewe. Amen. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, ionyesheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.